Waziri wa usalama wa taifa la Israel, Itamar Ben-Gvir, amejikuta katikati ya ghadhabu za wananchi baada ya kushambuliwa kwa maneno na waandamanaji waliomvizia katika tukio la hadhara. Kwa mujibu wa video iliyosambazwa na kituo cha Silenced SARS, kundi la waandamanaji lilimzunguka wakimshutumu kwa maneno makali: "Wewe ni mhalifu na jambazi, gaidi, aibu, aibu kwako." Kundi hilo lilikuwa likitaka serikali ya Netanyahu kuharakisha makubaliano ya kubadilishana mateka walioko Gaza, mada ambayo imeendelea kutikisa siasa za ndani za Israel tangu kuanza kwa vita vya hivi karibuni na Hamas. Ben-Gvir, kiongozi wa chama cha Otzma Yehudit, nguvu ya Kiyahudi, amekuwa akijulikana kama mwanasiasa mkali anayechochea mijadala kwa kuunga mkono sera kali dhidi ya Wapalestina, huwa na historia ya kisheria inayojumuisha shutuma za uchochezi wa chuki pamoja na kuitwa mara kwa mara na wapinzani wake gaidi wa kisiasa kutokana na misimamo yake ya itikadi kali. Kwa upande wake, Ben-Gvir ameendelea kujihami akisema sera zake ni za ulinzi wa taifa la Kiyahudi na kwamba maandamano dhidi yake yanaendeshwa na vikundi vya mrengo wa kushoto. Tangu kuzuka kwa mgogoro kati ya Israel na Hamas, mamia ya raia wa Israel wamekuwa mateka wa Hamas. Familia za mateka hao zimekuwa mstari wa mbele katika maandamano, wakituhumu serikali ya Netanyahu kwa kushindwa kutanguliza ubinadamu kuliko siasa. Ben-Gvir, akiwa waziri wa usalama wa taifa, amekuwa alama ya hasira ya wananchi wanaona serikali haina nia ya dhati ya kufanya makubaliano. Sauti za shame, yani aibu, kutoka kwa umati zilionyesha wazi kwamba wimbi la kuchoshwa na serikali ya Netanyahu linaongezeka. Ben-Gvir, licha ya kuwa na ushawishi mkubwa katika muungano wa kisiasa, anakabiliwa na upinzani mkubwa wa kiraia. Bila kusahau, maandamano hayo yanaweza kuwa kielelezo cha mgawanyiko mkubwa wa kijamii nchini Israel kati ya usalama na haki za kibinadamu. Tukio hili linaweka wazi mgawanyiko wa Israel katika hatua ya kihistoria ambapo wananchi wanahoji sera za serikali katikati ya vita na mzozo wa kikanda. Wataalam wanasema mashambulizi ya maneno dhidi ya viongozi kama Ben-Gvir yanaweza kuashiria mwanzo wa mabadiliko ya kisiasa ikiwa maandamano yataendelea kuongezeka. Kwa upande mwingine, wafuasi wa Ben-Gvir wanadai maandamano haya ni kampeni iliyopangwa ya kuharibu uhalali wa serikali ya Netanyahu. Shambulio la maneno dhidi ya Itamar Ben-Gvir linafufua hali ya hasira ya wananchi wa Israel na mivutano ya ndani inayoongezeka wakati taifa linakabiliana na changamoto kubwa ya usalama na mgogoro wa kibinadamu.